Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 24 Januari mwaka 2023. Alianza Mama Elisha kwa kusema, habari kaka na dada na familia ya Heartdwellers. Kama nilivyotaja mbeleni, mimi na Derek tumekuwa tukifunga na maombi ya siku 22 na kanisa lake. Tunakutana kila jioni kwenye bustani ili kusali pamoja. Siku moja mchungaji wake alianza kuongea kinabii kwamba huu ni mwaka wa utaratibu wa kiungu ambao Bwana alikuwa anaenda kupanga upya mambo katika maisha yetu ili kupatana na mapenzi yake kwa njia ya kipekee, na ungekuwa mwaka wenye matunda mengi. Pia akasema sote tulipewa taji. Mara nikawaza, Bwana, hapana, sio jaribu lingine la moto. Lakini kisha akasema tulipokea taji za uzima wake. Nilijiwazia kuwa sijawahi kusikia hiyo taji ya wema wa Mungu juu ya vichwa vyetu. Nilishangaa sana. Neno hilo lilikuwa la kweli kwangu, na asubuhi iliyofuata katika maombi kwa kutumia kitabu Power of a Praying Woman ya Stormie Omartian, nilitua kwenye sura lenye kichwa Bwana, nipande ili nizae matunda ya Roho yako. Ilizungumza juu ya kupanda na kuzaa matunda. Nilijiwazia uthibitisho gani wa kile alichosema mchungaji. Kwa hivyo, wakati wa meza ya Bwana, nilianza kumsikia Yesu akisema maneno tena na tena kwamba huu mwaka ni mwaka wa utaratibu wa kiungu wa kuzaa matunda. Nilianza kujihoji au kwa mawazo yangu, Bwana, vipi kuhusu vita na uvumi wa vita na giza? Inawezekanaje? Jamani, sijui kwa nini bado nina ujasiri wa kuendelea kutumia akili yangu inapokuja kwa mambo ya Mungu. Ni lazima nikate tamaa tayari, lakini nilifikiria kwa undani, jambo ambalo lilinifanya kusitasita. Kwanza kuandika na kuamini nilichokuwa nikisikia. Ndipo nikaanza kupata kichefuchefu vile vile pale nilipofanya uamuzi. Kwanza kuandika, nikajilaza chini. Mara tu nilipojitambua nilipambana kuandika au kuiachia tu, lakini niliamua hapana, ninahitaji kuwa mwaminifu na kuandika. Kwa hiyo nilifanya na kuja mbele ya Yesu nikisema, habari za asubuhi Yesu, niko hapa. Samahani, ilibidi nilale chini kwa sekundi. Yesu alianza mara moja, lakini umerudi na ninafurahi sana kwamba unaendelea kuvumilia. Mashetani watafanya lolote kuwazuia kusikia sauti yangu. Kwa hiyo lilikuwa shambulio Bwana. Mashetani siku zote wanatumia kila hali kuleta uharibifu na hujuma, lakini ni dawa uliozitumia. Wapendwa, nilipata mafua mabaya sana. Nadhani mliweza kuisikia kwenye ujumbe, na ilibidi nipate dawa za maumivu. Asubuhi hii nilichukua yote mara moja. Ilikuwa ni sio wazo mzuri. Yesu akasema jaribu kutozichukua zote kwa wakati mmoja mpenzi. Hiyo ndiyo unayohisi. Kuna usawa wa kemikali unaendelea kwa sababu yake, lakini utakuwa sawa. Mwili wako unaitikia tu uliochukua. Endelea kuandika mpendwa. Kama nilivyosema hapo awali, hakika huu ni mwaka wa utaratibu wa kiungu na wenye kuzaa matunda. Nitawatawaza maharusi wangu kwa wema wangu, kwa njia inayoonekana na inayoeleweka kwa wote. Ingawa nyakati zitakuwa ngumu zaidi, msijishughulishe na maharusi wangu katika masuala ya kiraia, kumaanisha mambo ya ulimwengu. Maadamu unyakuo unaendelea kuchelewa kila, nitarudia hapo. Maadamu unyakuzi unaendelea kuchelewa kila mwaka mbele yenu watoto wangu utakuwa mgumu zaidi kuliko ule uliopita, kwani wakati na umilele unakaribia kwa kasi. Hata hivyo, mwaka huu utajulikana kwa maonyesho makubwa zaidi ya utukufu wangu. Mavuno ya uamsho yataanza mwaka huu katika maeneo yasiyo ya kawaida, kati ya watu wengi wasio wa kawaida na makabila, lakini wote watasikia kuhusu hilo na ulimwengu utaiona. Bibi harusi wangu, fanyeni kazi na mimi kwa ushirikiano, kwa kupanda, kuotesha mbegu za wema, upendo na imani, sasa kuliko wakati mwingine wowote. Nusu ya kwanza ya mwaka nataka kupanda mbegu mbalimbali kwa wingi, na nusu ya pili ya mwaka utapewa kama mavuno ya matunda zaidi ya unaweza kufikiria. Sasa unaweza kupeleka neno hili benki. Alisema hivyo akitabasamu. Benki ya mbinguni. Unaona, unapopanda mbegu kwa ajili ya ufalme wangu, inaidhinishwa kwako sio tu kama haki, bali inaidhinishwa katika akaunti yako. Kila nafsi duniani imepewa akaunti kama katika benki. Ndio maana kila nafsi itapewa ujira. Zawadi hizi zinakuja kutoka kwa akaunti yako mbinguni. Baba yangu ndiye mmiliki wa benki. Mimi ndiye msimamizi wako wa fedha, na Roho Mtakatifu ndiye karani anayekuhudumia. Kila tendo la wema na rehema ni amana iliyowekwa kwenye akaunti zako. Kama ungeweza kuiona, kwa kila tendo linalofanywa kwa ajili yangu kwa pendo ni mbegu ya dhahabu, sarafu ya mbinguni ikiwekwa kwenye akaunti yako. Wakati mwingine njama niliona kweli kama mbegu ya dhahabu katika akaunti yako ya benki. Yesu anaendelea kusema, katika akaunti yako ya benki ya mbinguni unapopokea riba kwa kila kitu unachoweka. Asilimia ya riba kwa kila nafsi ni tofauti kama nilivyosema. Lakini mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri ni mtu ambaye husikia neno na kuelewa nalo. Huyu ndiye azae mazao mara 100, 60 na au 30 ya yale yaliyopandwa. Mathayo 13 mstari wa 23. Ni juu yenyu biharusi wangu wapendwa, ni kiasi gani mtakachotoa, ambapo kipimo mtakachopanda ni kipimo cha matunda mtakachozaa. Hii ina maana hakuna nafasi ya uvivu kwa upande wako. Na maandiko haya yalikuja akilini mwangu. Nilipita karibu na shamba ya mvivu na kwa shamba la mzabibu la mtu asiye na akili, na huko kulikuwako yote yameota miiba. Uso wake ulikuwa umefunikwa na viwavi, ukuta wake wa mawe ulikuwa umebomolewa. Nilipokiona nalifikiri vema. Nilitazama na kupokea maagizo. Kulala kidogo, kusinzia kidogo, kukunja mikono kidogo ili kupumzika. Hivyo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi, na hitaji lako kama mtu mwenye silaha. Hiyo ni Methali 24 mstari wa 30 hadi 34. Wakulima wavivu hawalimi inapobidi, wanatazamia mavuno lakini hapana. Hiyo ni Mithali 20 mstari wa 4. Mnaona wapendwa, badala yake kuwatoza riba, mnalipwa riba ikiwa una bidii. Huu utakuwa mwaka wenye matunda mengi zaidi kwa maharusi wangu wote wanaoendelea kutembea na kushirikiana na mimi na mbinguni katika yale ambayo Baba yangu anakusudia kufanya hapa duniani. Pia ninaleta utaratibu wa kiungu katika kila eneo la maisha yako. Bado kuna tamaa nyingi zisizofaa miongoni mwa maharusi wangu, na wewe pia binti wangu mdogo. Ninasafisha na kuelekeza upya nia, mitazamo na hali kwa upendeleo wenyu ili upatane na mapenzi yangu badala yake. Baba hupogoa wale wanaozaa matunda ili wazae matunda zaidi. Yohana 15. Hii ndiyo kazi ya Baba yangu. Na wakati wa mavuno ujuu yenyu wapendwa wangu. Tafadhali muzingatie ninachosema na msidharau maneno yangu. Miezi hii 6 ijayo kutakuwa na dhabihu nyingi na kazi ngumu nitadai kutoka kwenu. Fanyeni kazi kwa uaminifu na kwa bidii, basi kutoka mwezi wa 6 hadi mwisho wa mwaka mtalipuka kwa furaha na matunda ya maisha yenyu yatakuwa zaidi kuliko unaweza hata kufikiria.
Ninapanga upya kuleta utaratibu. Kwa hivyo, usiogope majaribu au dhabihu zinazokuja mbele yako. Sema tu kwa imani kama ya mtoto, asante Bwana, unaleta utaratibu. Ingawa mambo yanayokuzunguka yanaweza kuonekana kinyume na hayo. Ninaleta utaratibu wa kiungu kwa familia zenyu, katika ndoa zenyu, katika huduma zenyu, katika afya zenyu na katika fedha zenyu. Kwa wale ambao wameitwa kusimamia karama au mradi, utoaji utakuja kwenyu kwa wingi ili kukamilisha kile nilikuagiza. Hivi sasa unaboreshwa katika tabia yako, ili niweze kukuamini kwa mengi, na hutachukua sifa kwa karama ninazotoa au hata kuchukua utoaji na rasilimali. Nitatoa na kuitumia kwa ubinafsi. Nilichokuwa nikiwaruhusu kupitia ni kuwajenga na kuwatia nguvu kwa ajili ya mavuno haya yanayokuja. Furahini sana biharusi wangu. Oh, furahini sana. Maombi mengi yasiyojibiwa yatatimia mwaka huu. Uzalishaji ndio utaona. Wema utakuwa mwingi ndani yenu kwa kila mbegu iliyopandwa. Kwa urahisi yote mnapanda, bibi harusi wangu, mtavuna. Wakorintho 2 mlango wa 9 mstari wa 6. Na Wagalatia 5:22 hadi 23 inasema, panda mbegu za Roho nawe utazaa matunda. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, wema, imani, upole na kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wagalatia 6:8 inasema, panda mbegu za mwili na utazaa matunda ya mwili. Wagalatia 5:18-21 inasema, lakini nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana tamaa ya mwili ni kinyume cha Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana haya yanapigana ili kuwazuia msifanye mtakalo. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, faraka, mafarakano, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, ambayo ninawaonya nyinyi kimbele, kama vile nilivyowaonya kimbele, kwamba wale watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo bi harusi wangu, nimeiweka wazi kwenu, ikiwa mtafuata maagizo yangu na kuongozwa na Roho wangu katika mambo yote, huu utakuwa mwaka wa mwanzo wa mavuno yenu makubwa zaidi. Tazamia yote niliyoshiriki kwa matarajio makubwa, na anzeni kupanda na kuotesha kwa wingi kuliko mwanzo. Mwauliza, Bwana, nitapandaje? Nipande nini? Nami nawaambia, mnaweza kupanda mbegu za machozi kwa kila aribu na teso mkinitolea kama dhabihu mahali pale mnapotaka kuona mavuno. Unaweza kupanda kwa maombi na dhabihu zako, na unaweza kupanda kwa rasilimali zako katika kuwasaidia wengine, kwa muda wako na karama zako, ukizikuza kwa huduma, kuwahudumia wengine, kulitumikia kanisa langu, na kwa matendo ya wema kuliko matendo ya mwili. Kupanda ni kitendo cha kurusha mbegu kwa njia iliyothibitiwa kwenye udongo ili kuanza kuchipua kuwa mimea. Kupanda ni kitendo cha kuchukua mmea ambao tayari umeanzishwa na mizizi, shina na majani, kuchimba shimo, kuweka mizizi yake ndani ya shimo na kujaza shimo tena na udongo. Kwa hivyo, umekuwa ukiniombea nifanye nini na katika eneo gani la maisha yako? Anza kupanda na kuotesha. Panda kwa wingi na panda kwa kina, biharusi wangu wapendwa, na utaona matunda ya kazi yako. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu Kristo.